Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Jerry Silaa ametangaza rasmi kushuka kwa gharama za upangaji, upimaji na umilikishaji wa ardhi ambazo zimeridhiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Waziri Silaa ametangaza hayo kwenye uzinduzi wa kliniki ya ardhi katika kata ya Chanika iliyopo halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, ambapo wananchi mbalimbali wametakiwa kujitokeza katika zoezi hilo la siku 25 ambalo lilianza Disemba 16 mwaka 2023.
Tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pamoja na kazi hizi tunazozifanya, lakini ilimpendeza akaona ni vyema apunguze gharama za kumiliki hati ili mwananchi wa Tanzania asipate kisingizio kwamba gharama za kumiliki hati ni gharama kubwa. Kuna gharama ya kufanya maombi, gharama ya kujaza ile fomu namba 19 ya maombi ya kumiliki ardhi. Hapo zamani ilikuwa ni shilingi 20,000. Imempendeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuanzia tarehe 1 Julai 2023 gharama hizi zimepunguzwa toka shilingi 20,000 mpaka shilingi 5,000 ili kila mwananchi aweze kuomba umiliki wa ardhi yake. Lakini iko gharama ya kuandaliwa hati. Kabla ya tarehe 1 Julai, gharama ya kuandaa hati ilikuwa shilingi 50,000. Ilimpendeza Mheshimiwa Rais kupitia Finance Act ya mwaka 2023 2024 alileta bungeni sheria ya fedha na ikapitishwa. Sasa gharama ya kuandaliwa hati imepunguzwa toka shilingi 50,000 mpaka shilingi 25,000. Hii ni faida kwa wananchi wote wa Tanzania. Kwa wale wenye hati ya zamani, ilikuwa hati ya zamani ndani kuna kiramani pale kimechorwa, kinaitwa deed plan. Wale waliopata hati za kielektroniki na wataozipata hapa watakuta kiramani kile kimechorwa kwenye hati yake, kimechorwa kielektroniki. Zamani kilikuwa kinalipiwa kile kiramani shilingi 20,000. Dr. Samia Suluhu Hassan imempendeza na ameamua badala ya kulipa shilingi 20,000 kiramani kile kichorwe bure kwa wananchi wote wataomilikishwa ardhi kuanzia tarehe 1 Julai. Lakini unapomaliza kuandaliwa hati yako, lazima hati isajiliwe, na hapa ametambulishwa msajili wa hati. Hati ile kusajiliwa ilikuwa unalipia asilimia 20 ya gharama ya kodi ya ardhi kwa mwaka, 20% ya land rent kwa mwaka. Mheshimiwa Rais imempendeza, badala ya wananchi kulipia asilimia 20 ya kodi ya ardhi, sasa watalipia nusu, kwa maana asilimia 10 ya kodi ya ardhi, ili kumpunguzia machungu mwananchi na ugumu wa kumiliki ardhi yake. Lakini iko gharama ya premium. Premium ni gharama ya ule umilikishaji ambayo inalipwa kwa serikali, ambayo ilikuwa ni asilimia 0.5 ya thamani ya ardhi husika. Ilimpendeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameipunguza toka asilimia 0.5 mpaka asilimia 0.25, yaani nusu ya kile kilichokuwa inalipwa awali ndio kitalipwa sasa. Piga makofi mengi kwa huruma hii ya rais wetu. Kwa hiyo tunasema kwamba gharama za kumiliki ardhi toka tarehe 1 Julai mwaka 2023 ni kama vile zimepunguzwa kwa nusu, lakini ukiangalia kwa makini zimepunguzwa kwa zaidi ya nusu, ili wananchi waweze kumiliki ardhi yao kwa hati miliki, waweze kupata hati. Na niwaambie wananchi wa Chanika, niwaambie Watanzania wenzangu, ukishamiliki ardhi kwa hati, hasa hizi hati za kidigitali za hapa Dar es Salaam na maeneo mengine tutaenda kufanya baadaye, hakutakuwa na mgogoro wa ardhi sasa na hata baadaye. Wewe haupo, viko vizazi vyako, hakutakuwa na mgogoro wa ardhi. Njia pekee ya kuthibitisha umiliki wako wa ardhi ni kuhakikisha una hati, na zoezi hilo tutahakikisha kwa maelekezo tuliopewa Dr. Samia Suluhu Hassan, kila mwananchi anapomiliki ardhi yake kwa kupata hati miliki, na kazi hii ndiyo kwanza tumeanza, tutahakikisha tunaifanya usiku na mchana kuhakikisha watu wote wanamiliki ardhi zao kwa kupata hati.